Kinara wa Azimio Raila Odinga ameendelea kukashifu utawala wa Rais William Ruto kwa kile amedai ni kushindwa kushughulikia masuala muhimu ya kitaifa kama kubuni nafasi za ajira hapa nchini na vilevile kusimamia mtihani wa kitaifa. Odinga amezungumza kwenye chuo kikuu cha CUEA ambapo amesema kuwa Rais Ruto anazitafuta nafasi za ajira kwa Wakenya nje ya nchi badala ya kuharibu hali hapa ama kutengeneza hali hapa nyumbani. Daniel Kariuki anaarifu zaidi.
Rais William Ruto amekuwa kwenye ziara kadha wa kadha ulimwenguni, na kwenye ziara hizi baadhi ya mikataba anayotia saini ni ajira kwa Wakenya kwenye mataifa hayo. Hili sasa kinara wa Azimio Raila Odinga amelizamia akidai kuwa Rais William Ruto amekosa kuwajibika kwenye nafasi za ajira nchini.
Young people with the new skills and knowledge that we need are being exported because the government cannot create jobs. And the government sees it as an achievement. It is the responsibility of our government to create jobs in the country. When you have a whole president going running out there and looking for jobs for people here, something is terribly wrong.
Odinga akikashifu rais na serikali ya Kenya Kwanza akidai wamekosa namna ya kuwahudumia Wakenya, akishikilia kuwa hata kazi ambazo Wakenya walikuwa hawazichangamkii nje ya nchi sasa wanazikimbilia kwa kukosa namna.
Up to 54% of Kenyans would wish to relocate from the country. Our children are struggling to get farm jobs in Israel, to be house helps in Saudi Arabia, and security personnel in Qatar. And the president is looking for jobs for them there, to become ayahs there.
Kiongozi huyo wa upinzani amesema Kenya imekosa mwelekeo kwenye swala la uongozi. Odinga aliyekuwa akizungumza kwenye chuo kikuu cha Catholic University of East Africa CUEA siku chache kabla ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa taifa, amekashifu vikali serikali akiilaumu kuwa ufisadi umepenyeza mno serikalini.
Corruption is killing our future. Tribalism is stealing our potential. Under the current regime, these two vices are officially sanctioned. The country is divided between people with shares and those with no shares.
Dream of our fathers, the dream of Kenya shall not die. We shall not let it die. Not under our watch. As the leaders of today, we are proud to be in opposition and we shall put this government on its toes.
Raila hakukomea hapo na aliendelea kulizamia swala la mtihani wa KCPE akidai maovu ya Kenya Kwanza yamepenyeza hadi kwa mtihani wa kitaifa.
In the case of KCPE, indications are that KNEC as an institution will be sacrificed to protect the cartels. I therefore wish to call on our development partners to partner with us in calling out the ills of corruption and tribalism and that are crippling our country and making nonsense of the aid we obtain from abroad.
Matamshi ya Odinga yanajiri siku chache baada ya Wizara ya Leba kusema kuwa walikuwa na nafasi 1500 za wafanyikazi wa shambani kule Israel kwa mshahara wa 250,000. Daniel Kariuki, KTN News.
Kundi moja la wapiga mbizi pamoja na wavuvi linaendelea